Yes, Bwana Yesu asifiwe. Ya wapenzi watazamaji wa Grace TV, kumbuka kwamba tuko hapa mahali hapa ambako ni kanisa la SEC The Sowers Evangelist International Church. Tunapenda kukaribisha katika siku ya leo, siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2026. Lengo kubwa lililotuleta hapa sisi kama vijana wa SEC tumeandaa ibada hii kwa ajili ya kupendana na vijana wenzetu wa madhehebu tofauti tofauti, ambako tumetengeneza slogan yetu in relation with Jesus, yani kwamba sisi tunapendana naye Yesu Kristo. So very soon tutakwenda kuanza ibada hii, tutakwenda kuianza neno lake Bwana wetu Yesu Kristo. Nipende sana kukukaribisha we kijana ambao uko hapa, kuwa na amani kabisa, jisikie kwamba uko mahali pa Bwana. Karibu sana. Hapa ziko comedy, wako waimbaji ambao waimbaji binafsi tayari wanaoshakuwa ndani ya the red carpet, lakini pia kuna wahubiri wazuri kabisa ambao wametayarisha mada za vijana ambayo itakwenda kumwelezea kila mmoja mmoja kijana maisha yake katika kiroho. Kwa hiyo kumbuka tu kwamba tega sikio lako, weka maindi yako katika yeye Yesu Kristo. Ziko praise nyingi ambazo zitakwenda kuhudumu katika siku ya leo. So nikukaribishe sana sana sana, karibu sana.
Wewe ni kama nani?
Yeah, mimi ni mtayarishaji wako, ni coordinator ambaye tuliandaa part hii baada hii ambayo inamuhusu kijana na maisha yake, ambayo tukachukua slogan nzima in relation with Jesus. Asante.
Tutegemee nini kutoka kwako?
Yeah. Baada ya hapa, yani hapa nitaenda kubadilika tu, tutakutana katika madhabahu, tutakiwasha moto, mambo yatakuwa bambam. Kumbuka tu kwamba kila kitu kimeandaliwa kiko sawa, kutakuwa na soft drink, kutakuwa na chakula na wana chochote, comedy zipo, watu wa burudani wapo, watu wa muziki wapo, Face yupo, lakini pia drama boy yuko vizuri kabisa, solo guitar wako vizuri, bassist wako vizuri kabisa. Yani wewe mwenyewe tu kuandaa moyo wako wa ibada ya kufuraha mbele za Mungu.